Wawekezaji kutoka Burundi, na nafikiri CRDB imefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba wako na sisi. Zanzibar ina sera ya uchumi wa bluu, na kwenye uchumi wa bluu kuna fursa nyingi ikiwepo utalii wa fukwe, uvuvi. Nafahamu mna ziwa, mnavua hapa ziwa Tanganyika, lakini bahari ni kitu kingine. Tunawakaribisha kwenye investment ya kuweza kuvua kwenye bahari kuu, lakini vile vile kuna biashara ya samaki, dagaa. Mna samaki wenu wa ziwa, lakini samaki wa bahari ni wazuri sana, ni watamu sana. Kwa hiyo hiyo ni opportunity pia ya kuendelea kufanya biashara kati ya Zanzibar na Burundi. Vile vile kuna zao ukulima wa baharini ambao ni wa mwani au seaweed au kwa jina lingine pia sea moss, nimeona ikitajwa hivyo. Akina mama wa Zanzibar sasa hivi kwa takriban miaka zaidi ya 18 wanalima huo mwani. Mwani ni mmea ambao naweza nikasema ni bora sana duniani. Una virutubisho vingi sana ambavyo vinahitajika na mwili wa binadamu kwenye mmea mmoja. Ni mmea ambao una virutubisho vingi kuliko mmea wowote duniani kwa sasa. Tunasema tunataka tuongeze, tuweke tija, tuongeze nguvu kwenye ule mnyororo wa thamani ili waweze kuprocess mwani. Sasa tutoe products za mwani, sio mwani kama ulivyo raw unaenda nje. Kwa hiyo hiyo ni fursa ninayoiona ambayo inaweza wawekezaji wetu mkaungana na sisi tukatengeneza viwanda ambavyo tukatengeneza products nyingi za mwani. Ina mambo mengi mengi sana. Yani naomba, nachukua nafasi kuwaambia take time, ingieni kwenye mitandao, naomba muende mkaangalie mwani ni nini.
Tumevutiwa sana jana wakati tunaongea ulipokuwa unatuhadisia habari za mwani, lakini nilienda nikasoma profile kidogo, nikajua unafanya nini. Niliangalia unavyohojiwa na redio ya Umoja wa Mataifa na yule alivyokuwa anakuhoji, nikaona kumbe kuna vitu inabidi tukusupport ili kuendeleza biashara. Sasa wakati naongea na MD wa foundation nikasema mimi nitatoa boti kama CRDB boti 5 kwa ajili ya kuendeleza hiyo. Na kwa sababu tutakuwa Zanzibar in the next few days, basi tukifika pale Zanzibar tutakukabidhi rasmi ili mahusiano yetu ujue kuna CRDB Burundi, lakini ujue kwamba sisi wote ni wamoja.
Zanzibar, Maisha Bora Foundation. Zanzibar, tuchape kazi, fursa ni yetu. Kina mama tutapewa elimu ya mambo ya lishe, kuokoa watoto wa chini ya miaka 5. Udumavu sasa basi, hauna nafasi. Mariam Mwinyi kaleta suluhu. Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara, ya ng'ara, aye. Zanzibar maisha bora, maisha bora ye. Zanzibar ya ng'ara, ya ng'ara, aye. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa neema, tuitumie wa kwetu. Ni foundation yetu Zanzibar maisha bora, tumeshushiwa.